The ugly process of God. Why am I calling it ugly? It is because wakati Mungu anataka kukutoa, mimi nimechunguza Biblia, wakati Mungu alikuwa anataka kubariki watu, there was to be an ugly process that was going on between God and man. In a process that God wants to deliver you, there must be an ugly process. Bwana Yesu asifiwe. And tukiacha hapo, God is pushing us to learn more about Him in the relationship between us and God. Bwana Yesu asifiwe. So, sikia, I was asking myself, what do Jesus or God wants more in a man? Mungu hata kuna vitu Mungu anataka kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. And nilipokuwa nasoma Biblia, it brought me this revelation about what he really wants from us. Sikiza, Yesu alikuwa amesulubishwa na alikuwa amesulubishwa na wezi watatu. Bwana Yesu asifiwe. Waizi wawili. Okay, so walikuwa watatu. Hallelujah. So katika ile process ya kuwa Yesu amesulubishwa, one of the thief told Jesus ya kwamba wewe si ni mwana wa Mungu, you know that story, sio? Wewe ni mwana wa Mungu, shuka chini, tutoe hapa, kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. But the other thief told Jesus this. Hallelujah. Akamwambia yule mwenzake ya kwamba hey, this man has done nothing wrong to deserve this. But we know that we are thieves. We were gangsters. We need to pass through this process because this is our reward. Bwana Yesu asifiwe. But this man is holy. Sikia kenye Yesu anamwambia huyu jamaa. Anamwambia aje? Kuna kitu Yesu alimwambia huyu jamaa anayemwambia Yesu kwamba si Yesu ni mzuri, sisi ni wabaya. Alimwambia aje? Hello? Bible study. Alimwambia aje? Yesu anamwambia huyu jamaa ya kwamba believe me that today we will be sharing the same meal on the same table today. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba leo hii mimi na wewe tutakuwa paradiso. This man did not repent. This man did not ask for that. This man acknowledged that I am a thief. Listen, acknowledgement that I am a sinner makes God stand you through kings. Bwana Yesu asifiwe. Make God put you between kings. Sijui kama unanielewa. Nasema when you acknowledge that I am a sinner, when you just come back to your sense that mimi nimetenda dhambi, Mungu hukukelisha na wafalme. God does not want you to repent. Listen, najua huyu jamaa angemwambia Yesu, Yesu nishukishe hapa, nimerepent. Kuanzia leo itakuwa nafanya mazuri. Let me tell you, the Bible says that hakuna mtu anafanya mazuri, si ndio? Bible inasema kwamba hakuna mtu holy. And if it was to be a ticket to enter heaven, ya kwamba wewe ni holy so enter heaven, I think all of us tungekuwa hatungeingia heaven. Tungekuwa hatuingii heaven. Bwana Yesu asifiwe. But kitu ambacho kilifanya Yesu akamwambia huyu mwizi ya kwamba today we will be sharing the same meal at paradise, ni kwa sababu huyu jamaa alikuwa amemwambia Yesu nini? Bwana Yesu asifiwe. Hakumwambia Yesu ni natubu nini nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikuwa najiuliza kwamba je, Yesu akikwambia siku hii ya leo ya kwamba umebakisha siku mbili twende na wewe ukufe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unafanya nini kwa hizi siku mbili? People will be repenting. People will be seeking the glory now serious. Wacha hii ya mchezo. Bwana Yesu asifiwe. But Yesu hajakwambia you just live. But why are you not doing these things? Because the Bible says that hatujui hata dakika mbili zijazo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu Yesu anatufundisha hapa ya kwamba yeye kitu ambacho anahitaji kutoka kwako ni you acknowledge that I am a sinner. Bwana Yesu asifiwe. There are these two verses ambao huwa nashtuka sana nikisoma kwa Biblia. Inaniambia hivi, sikia, there are these two ways that are making man not to enter heaven. One is that eti mtakuja kwa Yesu, Yesu awaambie kwamba mimi sikujui. Sijui kama ushaisoma hapo pale. Yesu anakuambia mimi sikujui. And people will be saying that I preached, I taught, I prophesied. Bwana Yesu asifiwe. But Yesu atakwambia kwamba mimi sikujui. Kwa nini?
Hakuna kitu kibaya kama Yesu hakujui na ulikuwa unafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani boss hakujui, time unakuja kulipwa, anasema wewe mimi sikujui. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Mimi sikujui, mimi sijakuona pahali. Sawa, umejenga, umefanya hivi na hivi, lakini mimi sikutambui. Utasikiaje boss akikwambia na unafaa kulipwa, jioni imefika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anawaambia kwamba mimi sikujui, licha ya hivi vyote ambavyo umefanya mimi sikujui. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Chengine anasema kwamba if you don't repent I will not forgive you. Si ndio? Si hata sisi wenyewe tunasemaga hivyo. Tunasema kwamba forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Ah, nimesoma English a little bit. So inasema forgive us our sin. Hapo hapo kuna neno inasema as we forgive. Forgive us as we forgive inamaanisha tusamee tunaposamea. Yaani usitusamee tu lakini tusamee kadri ya vile tunasamea. So for the degree of forgiveness that God will deliver into you, it is how much people you are forgiving. How much forgiveness you are delivering. Bwana Yesu asifiwe. So God is forgiving us according to how we forgive.
Amen.
Hiyo ndo kitu inakujaga double kwa Mungu na binadamu. I give you one, you give me one. Bwana Yesu asifiwe. So imeandikwa vizuri ya kwamba tusamee makosa yetu kama ile, hakuna koma, hakuna full stop, inaendelea kama tunavyosamea wengine. Kwa hiyo hatuingii, Biblia inasema kwamba ni mpaka tusamehewe ndo tuingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. The idea of Jesus coming to earth was about salvation. Salvation is forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. So we are not being saved if there is still sin. And salvation or being forgiven comes when we forgive others. Hello? Bwana Yesu asifiwe. So ili tusamehewe tuingie mbinguni na sisi pia Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So my topic, the ugly processes of God. The ugly processes. Kwa Kiswahili tutasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Eh? The ugly processes of God. Ni jinsi gani Mungu anatendea mwanadamu, na nikachunguza kwamba kuna njia mbovu mbovu ambazo Mungu anazitumia kutendea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome John chapter 9. The book of John chapter 9, I just explained because of time. The book of John chapter 9 inasema kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake walikuwa wanapita, wakaona jamaa ambaye alikuwa ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. And this is what the disciples told Jesus or asked Jesus. Walikuja wakamuuliza Yesu, seeing that man being blind, na ni ametoka toka kuzaliwa kwake yeye ni kipofu. So Jesus, huyu mtu ambaye ni kipofu toka kuzaliwa kwake ni kwa sababu ya dhambi yake ama ni kwa sababu ya dhambi ya mama yake ama ni nini imefanya akawa kipofu? Jesus told them ya kwamba huyu jamaa amekuwa kipofu ili matendo ya Mungu yaonekane. Si hapo imeandikwa hivyo? Bwana Yesu asifiwe. So all those stories.
Amen.
So Yesu, the process of Jesus giving back the sight to this man was ugly. Kwa sababu Yesu anakuja kwa huyu jamaa, then he spat saliva, anatema mate chini, anakoroga mchanga na mate inakuwa matope. Bwana Yesu asifiwe. Then Yesu anapaka kwa macho ya huyu jamaa. Haleluya. Na tukiangalia kwengine, Yesu anakutana na Bartimayo, anamwambiaje?
Amen.
Anamwambia kwamba na uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bartimayo anaona. Yesu anakutana na wengine anawashika macho, wanaona, simple. But Yesu anakutana na huyu, anatema mate chini, anakoroga matope, anampaka. Then the process of this man getting back his sight was not just one touch. The process of this man getting back his sight was ya kwamba apakwe matope kwanza, disgusting. Na achukuliwe aambiwe kwamba nenda ukaoshe uso wako kwenye dimbwi. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukaoshe uso wako. Nilikuwa najiuliza, kwani Yesu usimwambie tu huyu mtu ona? Si kama unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwani usimwambie tu huyu mtu ona? Listen, this prince of war alikuwaga Syria. Bwana Yesu asifiwe. Elisha anasema kwamba mleteni kwangu naye ajue kwamba kuna mtumishi. Halo?
Hello.
Mleteni kwangu naye ajue kwamba kuna nini?
Kuna mtumishi analetwa kwa Elisha. The mind of this man anajua kwamba Elisha mimi akiniona ataniambia kwamba na upone, because this man alikuwa na ugonjwa wa ngozi. Bwana Yesu asifiwe. So alikuwa anajua kwamba mimi nikiletwa kwa huyu jamaa nitaambiwa na Elisha, maana is the great man, ataniambia pona. But this man is sending me back to River Jordan. And I know ya kwamba kuna mito mingi sana nimepita nikikuja hapa. But ananirudisha tena kwa mto wa kwanza, River Jordan. And it's not the perfect river, it is the dirtiest river. Why is it the dirtiest river? Because River Jordan ilikuwa inatumika na wanajeshi kuvuka. Na walikuwa wavuki na mtumbwi, walikuwa wanavuka mguu. Na the moment unakanyaga mto na mguu, matope yana, sijui kama unanielewa. And si wanajeshi mmoja, ni wanajeshi. So River Jordan was known as to be the dirtiest river according to that time. This man is sending me to back to the dirtiest river to wash myself so that I can be cleansed. Bwana Yesu asifiwe. But the process was for me to be cleaned. Hallelujah. The process was for me to be clean. But he's sending me back to an ugly process. The process was for me to see. But Jesus is patting down, anatengeneza matope ananipaka. Why? Because anataka mimi nipone. But the process is dirty. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The process will be dirty when God wants something permanent in your life. I know that tumepitia process zingine hata ni za ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Listen, when God wants to raise great men, when God wants to raise great men, He makes sure that they pass through difficulties so that He can raise great men. Because under challenges we get great men. Let me tell you, ukichukuaga kuna kale kamajani kale ka sachet, wale ambao tushaenda kwa mahoteli, kale kamajani kale ka sachet, unaweka, unachukua maji moto unaweka kwa chai, then au majani hapo kama majani ndio unaweka kwa chai, kanafanya chai inakuwa chai. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Listen, nilikuwa na ujinga fulani na study hiyo chai. Unajua tunatoa ushamba, sawa? So nikawa nimechukua maji baridi tu ya kawaida, maji tu ile ya kawaida vuguvugu, nikaeka. Nikachukua hapo kwa majani nikaeka. Acha nikwambie, kalichukua muda kabadilishe hiyo chai iwe chai. Sijui kama unanielewa. Lakini ukichukua maji moto inabadilisha chai inakuwa chai haraka. Bwana Yesu asifiwe. Why? Because of the condition that that tea bag is under. When the condition is so hot, that tea bag reacts more faster than the condition is so cooler. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you as a Christian, when you are in a pleasant, comfortable environment, you are not that more effective than that person that is in a condition that is so difficult. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, for him to prepare Saul, Saul kutoka Saul kuitwa Paulo, si ndio? For him to prepare Saul, he made sure that Saul was a murderer. Bwana Yesu asifiwe. For him to prepare somebody that will gather souls, mtu ambaye ataenda kuzaa, ataenda kuzalisha, ataenda kuchukua, kunyakua nafsi. Alitengeneza mtu ambaye anaua nafsi. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si, yani for him to gather somebody that is victorious, he is making sure that this person before being a victorious is somebody that atakuwa anashindwanga kila wakati. Let me tell you, watu wengi ambao wako kanisani, this person ukiuliza ni nini imekuleta church ama ni ulikuwa wapi ndio ukaja church, story atakwambia pahali alikuwa ndo aokoke aje church ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana. Haleluya. Kwa nini? Ni kwa sababu when God is calling someone, he is not calling you out of a comfort zone because God is the comfort. Hawezi kukuita kutoka kwake, anakuita from somewhere else. Ndio maana anasema kwamba njooni kwangu wote mliolemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Why? Asemi ya kwamba njooni kwangu nyote ambao hamna mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo. Why? Because mimi najua ulielemewa na mzigo, ndo mimi naweza kukupumzisha. Let me tell you something. God wants us to participate in his process. Tusiharibu process ya Mungu ya kutudeliver from this point. Yesu Anahubiri, anamwambia Peter ya kwamba Peter, nataka mashua yako niende kidogo, maana watu wamesongea mpaka sasa miguu yangu imefika kwa maji. Yesu alikuwa anahubiri kwa ufuo. Bwana Yesu asifiwe. But people were gathering more and more. So Yesu akiona watu wanaongezeka, naye pia anasongea nyuma, anasongea nyuma ndio watu wapate nafasi. Haleluya. So watu walikuwa wamekusanyika mpaka Yesu amefikia pahali ambapo maji yamefikia. Akaona acha niingie kwa dau, at least nitakuwa juu. So alipokuwa ameangalia dau, akaona dau la nani? La Peter. Akamuomba Peter, akampatia. Alipokuwa amepanda akahubiri akamaliza. Tunajua hii story, si ndio? Akamwambia Peter, Peter, namna gani? Peter akamwambia Lord, sisi tumefanya kazi usiku wote hatujapata samaki, si ndio? Akamwambia kwamba anataka twende tukavue. Sikia, mimi najuaga mvuvi anavuaga usiku. Kwa nini? Kwa sababu usiku samaki huwa wamekuja juu. Samaki anaogopa mwangaza. So usiku huwa wamekuja juu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa sasa hivi mwangaza hivi wako kule chini kwa giza giza. Ukipata labda ni hawa samaki tu wa maridadi. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu akaenda na Peter. But listen, Yesu alipokuwa anataka Peter apate samaki, Yesu hakusema samaki njoni. Angalia, the same person ambaye analeta samaki kwa Peter ndio the same person anasema kwamba mawimbi simama. Kwa hiyo ana lugha ambayo inaweza sikika kwa vitu vyote. Anasema mawimbi simama, mawimbi ikasimama, si ndio? Upepo simama, upepo ikasimama. Unakumbuka hiyo basi? Sikia hapa asemi samaki njoo. No, anamwambia Peter, nataka urushe na nyavu yako kwa maji. Why? Because Yesu anataka wewe pia uparticipate kwa hii miracle. Sijui kama unanielewa. Yesu utakaga wewe pia uparticipate kwa hii miracle ya kukutafutia kazi. Si eti ukuje useme ya kwamba Mungu naomba kazi alafu umekaa. Si eti ukuje useme ya kwamba Mungu naomba mume alafu umekaa. Si natoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Si eti useme ya kwamba Mungu naomba jambo fulani alafu umerelax. Ah, sawa amekusikia. Then kabla hujapata hili jambo anataka wewe pia uparticipate kwa hii process ya kukutafutia hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Peter akaambiwa eka nyavu yako. Yaani Yesu si eti aende aite samaki wakuje kwa boti wachukue wakieka, anamwambia Peter eka nyavu yako. Wanapoweka samaki inapatikana. Sikia, Yesu anapotaka kulisha watu 5,000 na anawaambia nini? Waketishe 50 50, alafu anawaambia leteni bucket, si ndio? Ekeni samaki hao wawili na watano. Samaki Yesu alipoinua juu na akaombea samaki, waliporudi chini bado walikuwa tu wawili, samaki wawili na mikate tano. Bado tu ilikuwa hivyo, hata Biblia haijaeleza kama kuliongezeka kitu. Lakini walipokuwa Yesu anataka kuwalisha, aliwaambia wanafunzi nini? Nendeni mkawaganyie. Unaenda kugawanya samaki mbili na mikate tano kwa watu 5,000. Na wewe uko serious, Yesu amekutuma. Bwana Yesu asifiwe. But in the process, because you have accept and you are cooperating with God, in the process things multiply. Sijui kama unanielewa. In the process of God making you a great man, you have to trust first. You have to accept, you have to be patient with God. And as you are doing that thing, that stuff, God is making sure that He's multiplying the miracle in your life. Why? Because you are cooperating. Sikia, unapo cooperate na Mungu ndo anahakikishaga unakuwa vile ambavyo uko. If I want to be a great singer, I must cooperate with the Spirit. If I don't cooperate with the Spirit, I cooperate with myself, I will never be a great singer. If I want to be a great keyboardist or anything to do with ministry, if I want to be a great man in ministry, I must cooperate with God in making sure He delivers me from one point to another point in ministry. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. So, lazima tuelewe ya kwamba I am in a process that God is going to deliver me from one point to another point. But in this process I have to cooperate with God. I don't have to lose hope. I don't have to lose faith with God. Maana inakaaga ushaona umebebwa kwa pikipiki mfano, na umebebwa watu wengi kwa pikipiki moja, Imebeba watu wengi. Then wewe una cooperate na motion ya pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema out of experience. Kwa tunabebwa karibu watu tano ama sita kwa pikipiki moja. So unapata wewe ndio umekaa kwa ile chuma ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. So hata kama umekaa kwa ile chuma ya mwisho, haumwambii dereva usipeleke mbio ama polepole, kwa sababu ile chuma ya mwisho haina ingia. Ukifika kwa bumps unaangushwa. So una cooperate na hiyo motion ya pikipiki. Ukiona imefika kwa bumps unashikilia na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiachilia unaendelea vizuri. Ikifika kwa kona, yani una cooperate ndio usianguke. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. The same applies with you and God. You cooperate. Inapofika kwa majaribu na mateso, you cooperate. Now you make sure that you are more strong. Bwana Yesu asifiwe. Ndio usianguke. Inapofika kwa majaribu na mateso na vitu ambavyo vitakuangusha, una cooperate na Mungu more. Are we doing that in church? Hello? Tunafanyaga hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Are we cooperating with God? Because my topic today is the ugly processes of God. But for me to acknowledge that God is able, I must trust the process of God. Huyu jamaa ni kipofu. Listen, wewe ni kipofu, huoni kitu, then mtu anakuja na kupaka matope kwa macho. Alafu anakuambia nenda uoshe uso wako. Akwambie eti wewe leo utaona. No, hata kwa hiyo Biblia inasema kwamba Yesu alifika akachukua matope akaweka kwa macho ya huyo mtu. Akamwambia nenda uoshe uso. This man relaxed and trusted the process. Alipoenda akaosha, he saw. Akaanza kuona. Biblia inasema kuanzia hapo chini ya kwamba aliulizwa, alienda akaulizwa na Wafarisayo, wewe umepataje uwezo wa kuona? Sikia kitu ambacho alimjibu Yesu. Alijibu Wafarisayo. Aliwaambia nini? Hello, aliwaambia nini? Aliwaambia kwamba mimi sijui kilichotokea, kenye najua kulikuja mwanaume akapaka matope kwa macho na nikaona. Bwana Yesu asifiwe. When he was passing through the streets, watu wakasema kwamba see, this man was that man that was blind. Pale tulikuwa tunapitaga tukimwangushia pesa, si yule kipofu? Anasema mimi ndo yule kipofu, lakini sasa hivi naona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo yule kipofu, lakini sasa hivi naona. Kwa nini naona? Because I relaxed and trust the process of Jesus. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Huyu si ndo yule kijana eh? Sasa ana gari, ana gari. Kwa sababu gani? I relaxed and trust the process of God. Because kabla sijapata hiyo gari, there was an ugly process that was going on. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijapata afya yangu, mimi ndo yule mtu nilikuwa na asthma kila saa, nilikuwa mgonjwa kila saa. Kabla sijapata hiyo afya, kulikuwa na ugly process ipitie ndio nipate hiyo afya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla sijapata hili jambo, there was an ugly process ambayo ilikuwa inanipitisha mimi na Mungu ndo nifike hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe. So leo nakwambia ya kwamba no matter where you are, no matter the situation of your life, just know that this is just a process for me to reach my destiny. Hallelujah. A shortcut to destiny is trusting God. Bwana Yesu asifiwe. Trusting God, being patient, being patient and humble. Ukikuwa tu mpole, ukihumble yourself, let me tell you, that is the shortcut to destiny. Shortcut to your destiny is being humble, being patient with God and trusting God. Listen, kitu ambacho kilifanya Peter akatembea juu ya maji, na sijasikia mtu mwingine ametembea juu ya maji. Kuna mtu mwingine umesikia ametembea juu ya maji? Hello? Kitu ambacho kimefanya huyu mwanaume akatembea juu ya maji is because he trusts in Jesus. Yesu anamwambia kwamba tembea uwe kama mimi vile nimetembea. Na Yesu na Peter anatoka kwa dau na anaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anatembea anafikia Yesu akaona kwamba mimi natembea. Why? Because he trusted in Jesus. Hao wengine walisema Yesu ni nani? Is a ghost. Ukisoma hapo walisema we are seeing a ghost. But Peter akasema huyu ni Yesu tunamjua. Hello? Bwana Yesu asifiwe. So let us put our trust in God. Be patient and be humble. Doing these things, let me tell you, hakuna kitu ambacho kitakushinda kwa hii dunia. Because the Bible says that there is nothing impossible before God.
Bwana Yesu asifiwe. There is nothing that is impossible before God. Na ni kweli. But it will be possible if you trust and cooperate with the process of God. Bwana Yesu asifiwe. So nikimalizia, namba John chapter 9 verse 8 nasemaje? The neighbors there before, and they which before had seen him that he had blind, said, "Is it not this he that sat begging? Some say, This is he. Others say, He is like him. But he said, I am." Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, when God transforms your life, when God transforms your life, anatransformingi totally everything. Ndio inafikaga wakati ambapo even people ask that ya kwamba huyu si yule kijana alikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Ah, huyu sie. Because the Bible says that hao watu wakaanza kushindana, huyu sie. Hallelujah. Why? Kwa sababu Mungu anapokudeliver from a dark place to a light place, he makes sure that from top to bottom amebadilisha. Bwana Yesu asifiwe. He is making sure that from top to bottom amebadilisha. Mungu abadilishi. Acha nikwambie, Mungu hakui kama daktari. Daktari ukienda kwake unamwambia mimi nina shida ya kichwa, naumwa na kichwa. Daktari anakupa dawa ya kuumwa na kichwa, si ndio? Na unapona kichwa. Lakini labda kuna kwengine kuna maumivu ama kuna shida fulani haujajua mpaka uende kwa x-ray, si ndio? But Mungu anakudeliver totally. Unakuwa changed mwili mzima. Unakuwa changed all round, spiritual and physical. Bwana Yesu asifiwe. Na katika jina la Yesu Kristo nimeongea na kuamini. Amen.